الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na Sharhul Usuli Thalatha. Tumefikia Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah alivyoelezea mu'min atakapowekwa kaburini na watu wakiondoka, wanakuja pale malaika wawili ndani ya kabri hiyo, anarejeshewa roho yake maiti yule katika mwili wake, na anakuwa na uhai maalumu, uhai wa pale barzakhia, si uhai kama uhai wa duniani, ni uhai ambao Allahu a'lamu biha, uhai ambao Allah ndiye anaojua. Kisha wanamkalisha muumini yule katika kabri yake na kumuuliza man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk, nani mola wako, ni ipi dini yako, ni nani mtume wako. Falmu'minu yaqul, mu'min atasema rabbi Allah, mola wangu ni Allah, wa dini lislam, dini yangu ni Uislamu, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabii, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wangu. Fayuqalu lahu, ataambiwa muumini huyo, kaifa arafta, vipi umeyajua hayo? Yaqulu, atasema qara'tu kitab Allah, nimesoma kitabu cha Allah, fadaraitu wa araftu, nikajua. Fayunadi munadin, atalingana mwenye kulingana, an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Faafrishuhu min aljanna, mtandikieni godoro la peponi. Waftahu lahu baban min aljanna, na mfungulieni mlango wa pepo. Wayuwassau lahu fi qabrihi madda albasar, atakunjuliwa katika kabri yake, kabri yake itapanuliwa kiasi cha upeo wa macho yake. Fayatihi min rihi aljanna wa ruhuhu wa ruhihi, utamjia upepo wa pepo, utamjia maiti yule upepo wa pepo. Fayandhuru ila maskanihi fil janna, kisha ataangalia maskani yake ya peponi. Fayaqulu, atasema mumin, ya rabbi aqimis saa, e Mola wangu kisimamishe kiyama, hatta arjia ila ahli wa mali, ili nirejee kwa ahli zangu na mali yangu. Huyo ni mumin. Waja'alana Allahu wa iyyakum minal mu'minin. Wa amma almurtabu, ama mtu mwenye shaka, alladhi asha ala ribati washakki wa adami alyaqin, ambaye aliishi duniani juu ya shaka na kutokuwa na uhakika na Allah. Wa in kana yad'i alislam, huyu mwenye shaka hata kama alikuwa akidai Uislamu, idha kana indahu shukukun, akiwa anashaka, wa indahu raibun fi dinillah, na anashaka katika dini ya Allah, kalmunafiq, kama mnafik, fa innahu yatalajlaju, huyu atababaika katika masali yale yanayoulizwa, atababaika. Fa idha qalu lahu man rabbuka, malaika wakimuuliza nani mola wako, yaqulu la adri, atajibu sijui. Wa idha qalu ma dinuka, wakimwambia ni ipi dini yako, yaqulu la adri, atasema sijui. Wa idha qila man nabiyuka, akiulizwa nani mtume wako, yaqulu la adri, sijui. Ha ha, kubabaika huko, ha ha la adri.
Sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultuhu, nilisikia watu wakisema jambo na mimi nikasema. Kubabaika kwa huyo mnafiki na kafiri na kila mwenye shaka. Yani annahu fi dunya yaqulu ma yaquluhu nnasu min ghairi iman, anamaanisha kwamba mtu huyo duniani anasema wanaoyasema watu bila kuamini. Yaqulu ma yaquluhu nnasu min ghairi iman, anasema maneno wanayosema watu lakini bila kuamini, waliyadhu billah. Hakuna shaka kwamba nguzo za imani sita ni lazima kila Muislamu aziamini nguzo hizo ili awe muumini. Ni lazima aamini nguzo sita za imani. Itakuja huko mbele kuna al-Islam wal-iman wal-ihsan, maratibu din yatakuja huko mbele, al-Islam wal-iman wal-ihsan. Uislamu nguzo tano, kila Muislamu anazijua nguzo tano. Imani nguzo zake ni sita, lazima kila Muislamu aziamini nguzo hizo sita zote, asiwache hata moja. Akitia shaka tu ndiyo majawabu yake atakuwa ni haya: ha ha la adri, samitu nnasa yaquluna shay'an faqultuhu. Kwa hiyo alikuwa akisema, akisikia watu wanasema na yeye anasema bila kuamini, waliyadhu billah. Hadha almunafiqu alladhi adhhara alislam, huyu ni mnafiki yule aliyedhihirisha Uislamu, wa huwa la ya'taqiduhu fi qalbihi, na hali yeye hauitakidi Uislamu katika moyo wake. Huu ndio mnafiki wa kiitikadi. Mnafiki wa kiitikadi ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu lakini moyoni mwake haamini lolote katika Uislamu. Huu ni unafiki wa kiitikadi kabisa, na huu ndio unaomtoa mtu katika Uislamu. Kama wanaosema maulama, unafiki uko sampuli mbili, kuna unafiki wa vitendo na kuna unafiki wa kiitikadi. Huu wa kiitikadi huu ndio unamtoa mtu kabisa katika Uislamu, anakuwa ni kama wanafiki wale wa zamani kina Abdullah ibn Saba, wale kina Abdullah ibn Salul, rasul munafiqin, wanadhihirisha Uislamu lakini nyoyoni mwao hawaamini lolote. Huu ni unafiki wa kiitikadi. Lakini kuna unafiki wa vitendo kama hiyo, Muislamu amesema urongo, Muislamu ametoa ahadi hakuikamilisha. Huu ni unafiki wa vitendo, haumtoi mtu katika Uislamu. Idhan wa innama adhharahu min ajli masalihihi dunyawiya, alidhihirisha Uislamu kwa ajili ya maslahi yake ya kidunia. Fayaqulu fi dunya rabbi Allah, anasema duniani Mola wangu ni Allah. Wa huwa ghairu mu'minin biha, na hali yeye haamini lolote. Qalbuhu munkirun, moyo wake unapinga, waliyadhu billah. Yaqulu dini lislam, dini yangu ni Uislamu. Wa huwa la yu'minu bilislam, na wakati yeye haamini Uislamu. Qalbuhu munkirun, moyo wake unapinga Uislamu. Yaqulu nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasema mnafiki huyo, mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa la yu'minu birisalati Muhammadin fi qalbihi, na hali yeye haamini utume wa Muhammad katika moyo wake. Innama yaqulu bilisanihi faqat, isipokuwa anasema kwa ulimi wake tu. Hadha huwa almunafiq, huyu ndio mnafiki. Kwa akishajibu hivyo mnafiki huyo, fayuqalu lahu, ataambiwa la daraita wala talaita, hukujua wala hukusoma. La daraita wala talaita, hukujua wala hukusoma. Fayudhrabu bimirzabatin min hadid, atapigwa nyundo ya chuma. Fayudhrabu bimirzabatin min hadid, atapigwa nyundo ya chuma. Yasihu minha sayhatan law sami'aha thaqalani lasaiqu, atapiga ukelele ambao lau wangesikia majini na watu wangezimia.
Maiti huyo yasihu, huyo mnafiki atakapopigwa nyundo hiyo ya chuma, yasihu minha sayhatan law sami'ahu thaqalani la saiqu, atapiga ukelele ambao lau wangeusikia majini na watu wangezimia. Yasmauha kullu shay'in illa al-insan walau sami'ahu la sa'iqa, ukelele huo kila kitu kinasikia isipokuwa mtu hasikii. Lau angesikia angezimia. Ai lamata min alhauli, angefariki kwa vitisho vya ukelele huo wa mnafiki huyo. Wayudhayyaqu alayhi fi qabrihi, halafu kabri yake itafanywa ndogo. Mumin tumesoma huko nyuma kwamba yuwassau lahu fi qabrihi madda albasar, mumin kabri yake itapanuliwa upeo wa macho yake. Mnafiki ni dhidi yake. Mnafiki kaburi yake itafanywa dhiki, itafanywa ndogo. Fi kabrihi hatta takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zipishane kwa kubanwa na ile kabri. Mbavu zake za mwili wake zitapishana kwa kubanwa na kabri hiyo. Wayuftahu lahu babun ila an-nar, atafunguliwa mlango wa motoni. Fayatihi min sumumiha wa harriha, itamjia ile sumumi ya moto na joto lake. Kama vile mumin atakavyofunguliwa mlango wa pepo, itakuja ile rihul janna. Mnafiki naye na kafiri atafunguliwa mlango wa moto, fayatihi min sumumiha wa harriha, itamjia ile sumumi ya moto na joto lake. Fayaqulu, atasema ya rabbi la tuqimi saa, e Mola wangu usikisimamishe kiyama. Mumin atasema ya rabbi aqimi saa, atakapoona mahali pake peponi na starehe za peponi atakapoziona, mumin atasema ya rabbi aqimi saa. Lakini mnafiki na kafiri asema ya rabbi la tuqimi saa, e Mola wangu usikisimamishe kiyama. Hadhihi aishatuhu wa halatuhu, aishatuhu wa halatuhu fil qabri wal iyadhu billah. Haya ndio maisha yake mnafiki na ndio hali yake kaburini, waliyadhu billah. Liannahu ma ajaba bil jawabi sadid, sababu yeye hajajibu majawabu ya sawa yale matatu atakayoulizwa, ambayo ndiyo al-usulu thalatha, ndiyo misingi mitatu tuliyoisoma wiki iliyopita. Misingi mitatu muhimu tuliyosoma wiki iliyopita ni maswali haya matatu atakayoulizwa kila atakayezikwa, kila atakayekufa, si atakayezikwa, kila atakayekufa, hata akifa baharini. Qala walidhalik yunadi munadin an kadhaba abdi faafrishuhu minan nar, atalingana mwenye kulingana kwamba mja wangu huyu amesema urongo, mtandikieni godoro la moto. Waftahu lahu baban minan nar, na mfungulieni mlango wa moto, waliyadhu billah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fa idha kanat hadhihi al-masailu bihadhihi al-ahammiya wajaba alaina an nata'allamaha wa an na'taqidaha. Ikiwa masala haya yako katika umuhimu huu tuliouona hapa, ni wajibu juu yetu kujifundisha masala hayo na kuyaitakidi. Fa idha kanat hadhihi almasailu bihadhihi alahammiya, ikiwa masala haya yamefikia umuhimu huu, wajaba alaina an nataallamaha, ni wajibu juu yetu kujifundisha masala hayo, wa an na'taqidaha, na kuyaitakidi. Wala yakfi taallumu faqat, wala haitoshi kujifundisha tu, bal nataallamuha wa na'taqiduha wa nu'minu biha wa na'malu biha, yote haya bali tunajifundisha masala haya na tunaitakidi na kuyaamini na kuyafanyia kazi. Ma dumna ala qaidi alhaya, muda wa kwamba tuko hai. La'alla Allah an yuthabbitana inda suali fil qabri, ili Allah atupe thabati wakati wa kuulizwa kaburini. Tuyasome haya, tuyaitakidi na kuyaamini na kufanya amal.
Muda wa kwamba tuko hai tuwafanyie amali haya, laalla Allah an yuthabbitana inda suali fi lqabri, ili Allah atupe thabati wakati wa kuulizwa kabrini, tujibu majawabu sahihi. Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah atawapa thabati wale walioamini kwa maneno thabit katika maisha ya duniani na akhira. Allah atawapa thabati waumini kwa maneno thabiti, majawabu thabiti ya sawa hapa katika maisha ya duniani na akhira. Wayudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah atawapoteza madhalim. Wayafalu Allahu ma yasha, na Allah anafanya anavyotaka. Fahadhihi al-usulu thalatha laha ahamiyatun adhima, misingi hii mitatu ina umuhimu mkubwa. Fahadhihi al-usulu thalatha laha ahamiyatun adhima, misingi hii mitatu ina umuhimu mkubwa. Sawa sawa, misingi gani? Ipi? Tamam, jazakallah khair. Idhan, misingi hii mitatu ina umuhimu mkubwa, mtu kumjua Mola wake na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kujua dini yake. Ndiyo msingi mitatu na ndiyo maswali atakayoulizwa kila mtu. Kwa hiyo maswali haya, misingi hii mitatu ina umuhimu mkubwa. Walihadha rakaza alaiha sheikh fi hadhihi risala, ndio maana sheikh ameyathibitisha katika risala hii, wa wadhahaha, akaiweka wazi misingi hii, min ajli an nadrusaha, ili tuisome, wanatamaana fiha, na tuifikirie misingi hii, wanatakidaha, na tuitakidi katika nyoyo zetu, wanamala biha, na tuitekeleze na tuifanyie kazi, laalla Allaha an yuthabbitana wa iyyakum bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, ili Allah atupe thabati sisi na nyinyi kwa maneno haya thabit katika maisha haya duniani na akhira. Qala fa idha qila, yaqulu Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, fa idha qila laka man rabbuk, ukiulizwa nani mola wako, faqul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jamia alalamin bi ni'amihi, sema mola wangu ni Allah aliyeniumba mimi akaumba viumbe vyote kwa neema zake. Faqul rabbi Allahu alladhi rabbani, sema mola wangu ni Allah aliyeniumba, wa rabba jamia alalamin bi ni'amihi, na akaumba viumbe vyote kwa neema zake. Haya mambo yanafundishwa watu wakiwa hai, si kama masufi wanafundishana maiti ya kifa ndio wanamsomea pale, wanaita talqin, wanamfundisha. Watakuja malaika wawili watakuuliza man rabbuka, sema rabbi Allah, wala hasikii wa maiti, wajisemea tu ha? Wajisemea tu, wala hasikii maiti. Hadithi iliyokuja ni dhaifu, maiti hasikii. Umeelewa? Lakini basi ni ile uzushi umeingia katika nyoyo zao, kuutoa inakuwa dhiki sana. Ndio maana wanafanya mambo ambayo hata hayamo katika dini, hayana dalili. Sababu gani? Bid'a zimeshamea katika nyoyo zao, zimemea mizizi. Kwa hiyo kutoa bid'a ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa wanamwambia watakuja malaika wawili watakuuliza hivi, jibu kadhaa, jibu kadhaa. Kwani asikia? Wakiulizwa kwani asikia maiti? Hakuna dalili. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lamma bayyana Sheikh rahimahullah al-usul ath-thalatha mujmala. Sheikh rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, alipoweka wazi misingi hii mitatu mujmala kwa jumla, arada an yubayyinaha mufassala Wahidan wahidan, alikusudia kuiweka wazi misingi hiyo kwa kupambanua moja baada ya nyingine, biadillatiha min alkitabi wassunna, kwa dalili zake kutoka katika Qur'ani na hadithi. Baada ya kuitaja kwa ujumla, sasa anataja moja baada ya nyingine misingi hii mitatu. Biadillatiha min alkitabi wassunna, kwa dalili zake kutoka katika Qur'ani na hadithi. Wa min ayati llahi fil kaun, na katika alama za Allah za duniani. Wa min aladillati alaqliya, pia atatoa dalili za kiakili. Licha ya dalili za Qur'an na Sunna, pia ataelezea dalili za kiakili. Wa hakadha yajibu an tubna alaqaidu ala adillati alkitabi wassunna, na ni hivi kama hivi inapasa kujengewa itikadi kwa dalili za Qur'ani na hadithi. Wa ala nadhari fi ayati llahi alkauniya, pia kwa kuangalia alama za Allah za kidunia hizi, min ajli an tarsakha wa tathbuta fil qalbi, kwa ajili ya kuwa zipate thabati katika moyo. Watazula jamiu shubah, na ziondoke shubha zote zilizo katika nyoyo za watu. Aqida hii ya Ahlusunna wal Jamaa imechukuliwa kutoka katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazikuchukuliwa aqida kwa akili kama hawa muattila na muawila. Hawa muattila na muawila aqida yao wamechukua kutokana na akili zao, na ndio maana wanakataa kuthibitisha sifa za Allah zilizo katika Qur'ani, sifa za Allah alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, wanakataa kuzithibitisha. Kwa nini? Wanatanguliza akili zao kuliko nukuu ya Qur'ani na Sunna. Na hii ni hatari Muislamu. Muislamu haitakii atangulize akili awache nyuma nususi za Qur'an na Sunna. Kwa hiyo akida yao hawa wameichukua kutokana na akili zao, lakini akida hii ya Ahlusunna sahiha imechukuliwa kutokana na dalili za Qur'an na Sunna nabawiyya sahiha. Ndio anasema hapa Sheikh Al-Fauzan, wa amma al-aqaidu almabniyatu ala ash-shubuhat wa ala ash-shukuk wa ala aqwali an-nas والتقليد الأعمى فإنها عقائد زائلة لا تثبت. Ama itikadi zilizojengewa kwa shubuhati. Shubha ni hoja tata, hoja za batili, ndio shubuhati. Hoja ambazo ni za batili, si hoja za kweli. Kwa hiyo akida zilizojengewa kwa shubuhati, wa ala shukuk, na kwa shaka, wa ala aqwali nnas, na akida zilizojengwa kwa maneno ya watu, wa taqlidi al-a'ma, na kuiga kwa kipofu, fa innaha aqaidu zaila la tathbutu, hizo ni itikadi zenye kuondoka, hazithubutu, haziwi na thabati. Wa hiya urdhatun linnaqli, na hizo ni sababu ya kutenguliwa. Wa urdhatun lilibtal, na ni sababu ya kubatilishwa hizo. Kila akida ambayo imechukuliwa kutokana na shubuhat na shukuk na maneno ya watu, akida hizo ni zaila, akida hizo ni urdhatun linnaqli wa urdhatun lilibtal. Idhan alaqida almasuma ni hadhi aqidatu ahli sunna wal jamaa, hadhi aqida masuma wa mustamadda min alkitabi was sunnati an-nabawiyya as-sahiha. Qala Sheikh al-Fawzan, fala tathbutu al-aqida wala sairu al-ahkam ash-shar'iyya illa biadillati al-kitabi was-sunna wa bil adillati al-aqliyya al-musallama. Haithubutu aqida na hukumu zote za kisheria isipokuwa kwa dalili za Qur'ani na hadithi, na pia kwa dalili za kiakili, akili zenye kusalimika na zenye kusalimishwa. Walihadha akthara ash-shaykh rahimahullah min siyaqi al-adilla ala hadhihi al-usul thalatha, na ndio maana ash-shaykh rahimahullah amekithirisha kuleta dalili ya misingi hii mitatu, ameweka dalili nyingi ya misingi hii mitatu. Fala yamurru aslun minha Illa waqad da'amahu bil adilla wal barahin al yaqiniyya allati tatrudu ash-shukuka wal ahwa wa tarsukhu al-aqidata fil qalbi, wa tarsukhu al-aqidatu fil qalbi. Asema Sheikh amekithirisha kuleta dalili nyingi kwa misingi hii mitatu. Fala yamurru aslun minha, haupiti msingi katika misingi hiyo, illa waqad da'amahu bil adilla, isipokuwa ameutia nguvu msingi huo kwa dalili, wal barahini liyaqiniya, na dalili za uhakika, allati tatrudu shukuka wal ahwa, dalili ambazo zinafukuza shaka na bid'a. Watarsukhu alaqidatu fil qalbi, itikadi inathubutu katika moyo kwa dalili hizo. Qauluhu rahimahullah, fa idha qila laka, ay idha suilta, ukiulizwa man rabbuk. Wa hadha qala sheikh, wa hadha sualun waridun satusalu anhu fi dunya wal akhirah. Swali hili linakuja na utaulizwa hapa duniani na akhira. Fala budda an ta'rifa rabbaka azza wa jalla, kwa lazima umjue Mola wako azza wa jalla. Wa an tujiba bijawabin sahih, na lazima ujibu jawabu sahihi, mabniyin ala alyaqini wal burhan, jawabu lenye kujengewa yaqini, uhakika na dalili. Wewe una uhakika na dalili. Idhan ukiulizwa man rabbuk, faqul rabbi Allah, hadha huwa aljawab as-sahih. Sema Mola wangu ni Allah, alladhi rabbani, ambaye ameniumba mimi, wa rabba jamia alalamina bini'amihi, akaumba viumbe vyote kwa neema zake. Hadha istidlalun aqliyun, hii ni dalili ya kiakili. Hii ni dalili ya kiakili kwamba Mola wangu ni Allah aliyeniumba mimi na akaumba viumbe vyote. Huu ndio Mola wangu huyu. Hii ni dalili ya kiakili. Farabbu jalla wa ala huwa alladhi yurabbi jamia ibadihi bini'amihi wa yughadhihim birizqihi yakhluquhum ba'da an lam yakunu shay'an madhkura. Allah jalla wa ala ndiye aliyeumba waja wake wote kwa neema zake, wayughadhihim birizqihi, anawapa chakula kwa riziki zake, yakhluquhum, amewaumba au anawaumba, baada an lam yakunu shay'an madhkura, baada ya kutokuwa ni kitu kilichotajwa, baada ya kuwa hakuna kitu akawaumba. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu kinachotajwa. Kwa sisi hatukuwepo, Allah akatuumba. Ndio yakhluquhum ba'da an lam yakunu shay'an madhkura fi butuni ummahatihim, ameumba katika matumbo ya mama zao. Khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, umbile baada ya umbile katika giza tatu. Khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, umbile baada ya umbile katika giza tatu, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume sallam asema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bikatbi arba'i kalimat rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqi au sa'id. Mtume anasema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu hukusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40 inakuwa ni nutfa, tone la manii. Siku 40 inakuwa ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha siku 40 nyingine inakuwa ni kipande cha damu. Lile lile tone la manii linabadilika linakuwa ni kipande cha damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, Kisha siku 40 nyingine kinakuwa ni kipande cha nyama. Siku ngapi hizo? 120, miezi minne. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anapelekewa malaika Jibrili, fayanfukhu fihi ruh, anamtia roho. Sasa yule ile pande la nyama sasa linatiwa roho, ndio umbile la mwanadamu linaanza pale baada ya miezi minne. Baada ya miezi minne, siku 40 tone la manii, siku 40 nyingine kipande cha damu, siku 40 nyingine kipande cha nyama, siku 120, miezi minne. Hapo ndipo anapoumbwa kila mtoto. Kisha ndo anapelekwa malaika, anamtia roho pale, halafu anaamrishwa amwandike kila mtoto matamshi manne: rizqihi, ajalihi, amalihi, wa shaqiyun au sa'id. Aandikiwa riziki zake, atapata riziki fulani huyu kila atakavyoishi. Akiishi miaka 50, miaka 40, miaka 10, riziki yake ni hii iliyoandikwa, haizidi wala haipungui. Bikatibi riziki hii, ataamrishwa aandike riziki yake atakayopata duniani. Riziki ni hiyo hiyo iliyokadiriwa na Allah. Umeelewa? Hata mtu akifanya kazi usiku na mchana halali, kazi tu ma overtime tu usiku na mchana, riziki ni ile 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 iliyoandikiwa na Allah, ndiyo hiyo hiyo anaandikiwa katika tumbo la mama yake kabla hajazaliwa, riziki yake, wa ajalihi, na muda wake atakaoishi duniani, wa amalihi, na amali zake, atafanya amali gani huyu duniani. Thumma shaqiyun, ataandikwa kwamba huyu ni muovu au ni mwema. Pia anaandikiwa ndani ya tumbo la mama yake baada ya mtoto kuumbiwa lile umbe lake la kibinadamu kabla hajazaliwa. Miezi minne mtoto bado kabisa mimba haijakuwa tayari umbile la mtoto, lakini bado mimba hayuko katika tumbo la mama yake. Hadha huwa khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Maulama wanafasiri dhulumatin thalath, giza tatu: tumbo la mama yake, mfuko wa uzazi, na ule mfuko wa mtoto ule unaitwaje sijui Kiswahili. Mtoto anakuwa katika mfuko hivi kama plastiki katika tumbo la mama yake. Hiyo ndio giza la tatu: tumbo, rahim, mfuko wa uzazi wa mama, na ule mfuko wa ule mtoto yule. Sijui unaitwa nini Kiswahili, Waswahili wana jina lao. Idhan hadhihi hiya dhulumatun thalath, fi dhulumatin thalath, ndio hiyo batnul ummi, arrahim, na hiyo mfuko ule kisi ambacho anakuwa ndani yake mtoto katika tumbo la mama yake, katika ule mfuko wa uzazi, ndio dhulumatin thalath. Thumma wayusilu ilayhim rizqa hatta fi butuni ummahatihim, Allah anawafikishia riziki watoto hata katika matumbo ya mama yao. Baada ya kuumba ule mtoto umbile, anapewa riziki pale ndani ya tumbo, hakai na njaa mpaka kuzaliwa. La, ha? Mtoto anakula ndani ya tumbo, anapewa riziki. Nani anayempa riziki hiyo? Allah azza wa jalla. Idhan wayusilu ilayhim rizqa hatta fi butuni ummahatihim, anawafikishia Allah anawafikishia riziki watoto wao hata katika matumbo ya mama yao. Walidhalika yammu jismul janin fi batni ummihi wa yakbur, na ndiyo maana huzidi mwili wa mtoto aliye tumboni katika tumbo la mama yake na anakuwa mkubwa. Mtoto anazaliwa na kilo 2, wengine wa kilo 5. Mtoto anazaliwa na kilo 4, kilo 3, anapata riziki pale tumboni, si kwa maana kaa na njaa. Limadha? Liannahu yasilu ilayhi rizqu min Allahi azza wa jalla, mtoto huyo riziki inamfikia kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wa yasilu ilayhi alghidha'u, na inamfikia chakula. Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rahma zake kwa waja wake. Thumma tunfakhu fihi ruh, kisha anaviviwa roho yule mtoto. Fayataharaku, anataharaka, anatingishika. Wa yahya biidhnillah, na anakuwa hai kwa idhni ya Allah. Hadhihi tarbiyatun fil batni, haya ni malezi ya mtoto tumboni. Hadhihi tarbiyatun fil batni, haya ni malezi ya mtoto tumboni. Thumma idha kharaja, kisha akishatoka baada ya kuzaliwa, Fa inna Allaha subhanahu yurabbihi bini'amihi bisiha wal afiya, bado Allah anamlea mtoto huyo kwa neema zake, kwa kumpa siha na afya. Wayudirru alayhi labana ummihi, Allah anamtirizishia maziwa ya mama yake mtoto huyo. Fayataghadha, anakula, ila an yaakula taama, mpaka mtoto yule anakula chakula. Wayastaghnia anil halibi, na anatosheleza na maziwa. Sasa akishakuwa mkubwa tena miaka miwili mitatu, anakula chakula, anajitosheleza na maziwa, hanywi tena maziwa. Thumma yanmu shay'an fa shay'an, kisha mtoto anakuwa kidogo kidogo, aqluhu, akili yake, wasamuhu, na masikio yake, wabasaruhu, na macho yake, yanmu shay'an fa shay'an hatta yablugha alhulum, anakuwa kidogo kidogo mpaka anafikia kubaleghe. Nani anayemlea hivyo? Ni sisi, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake kwa waja wake, neema zake kwa waja wake zimeanzia mbali, ndugu zangu Waislamu. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu zimeanzia tangu katika matumbo ya mama zetu, tuna neema za Allah mpaka tunaishi, tuna neema za Allah. Alafu sisi twamwasi Allah, twamfanyia ushirikina Allah kinyume. Idhan thumma yanmu shay'an fa shay'an hatta yablugha alhulum, kisha mtoto yule anakuwa kidogo kidogo mpaka afikie hulum baligh. Thumma yanmu wa yanmu hatta yablugha ashuddahu wa yablugha 40 sana, kisha anakuwa na anakuwa, kisha anafikia ashuddahu, nguvu zake, na kufikia miaka 40. Wa yakunu fi ghayati alquwa, hapo anakuwa katika mwisho wa nguvu. Qala Sheikh Al-Fawzan, faman alladhi yughadhihi min yaumi an khalaqahu fi batni ummihi ila an yamut, nani anayempa chakula mtoto yule tangu alipomuumba katika tumbo la mama yake, hapo baada ya siku 120 baada ya kutiwa roho, nani aliyempa chakula mtoto huyu mpaka akazaliwa, au ila an yamuta, mpaka akafariki? Mani alladhi yughadhihi, nani anayempa chakula? Thumma mani alladhi yasughu hadha at'am, kisha nani anayemsahilishia chakula hiki kikapita katika tumbo lake? Wa hadha sharabu fi jismihi, na kinywaji kikaingia katika mwili wake. Fayasilu ila kulli khaliqa wa adhala, kikafika kinywaji hicho katika kulli khalia na adhala, na mishipa yake na mifupa yake na misuli yake. Wa ila kulli makanin fi jismihi, ikafika kinywaji na chakula kila mahali katika mwili wake. Khalia ni zile cells za mtu, zile wanaita cells nadhani wazungu, si Kiswahili zinaitwa nini? Man alladhi yushhi ilayhi at-ta'ama wash-sharab, nani anayempa chakula hicho mtoto na kinywaji? Man alladhi yasrifuhu wa yukhriju minhu dhararahu, nani anayemfanya matumizi hayo na kumtolea madhara yake? Man alladhi yafalu hadha, nani anayefanya haya? Wa yurabbi hadha al-insan, na kumlea huyu mtu. Alaysa huwa Allahu azza wa jalla, si ni Allah azza wa jalla? Hadha huwa rabbu alladhi yurabbi, huyu ndio Allah, ndio Mola anayeumba watu. Hadha huwa rabbu alladhi yurabbi, huwa alladhi rabbani wa rabba jamia alalamina bini'matihi, na yeye ndiye aliyeumba viumbe vyote kwa neema zake. Kullu ma ala wajhi al-ardi, vyote vilivyo juu ya ardhi, min alawalimi aladamia walhayawaniya, viumbe wanadamu, viumbe wanyama, wa alami albarri walbahri, ulimwengu wa bara na baharini. Min akbari makhluqin ila asghari makhluqin, kutoka katika kiumbe kikubwa mpaka kiumbe kidogo. Fil barri wal bahri, bara na baharini. Kulluha tataghadha bini'amihi wa rizqihi, vyote hivi vinapata riziki, vinakula neema zake na riziki zake Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqah, nani huyo ambaye atakupeni riziki Allah akizuia riziki zake?
Allah akizuia riziki zake, nani atakuleteeni riziki nyinyi? Waqala ta'ala wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hakuna kiumbe chochote kinachotambaa katika ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah, anajua mustaqarraha, mahali pake ilipotulizana Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Viumbe vingapi vinavyotambaa juu ya ardhi haviwezi kubeba riziki zao, Allah anawaruzuku wao na nyinyi. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye ni mwenye kusikia ni mjuzi. Hadha huwa rabbu subhanahu wa ta'ala, dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, huyo nyinyi ndiyo Mola wenu muabuduni yeye peke yake, la sharika lah. Zote hizi ni neema za Allah, fadla za Allah. Qala amma ghairu Allahi jalla wa ala fala yamliku min dhalika shay'an la al-asnam wala ghayruha. Ama kisichokuwa Allah jalla wa ala hakiwezi kumiliki vyovyote chochote katika hivyo, si masanamu wala vitu vingine wanavyoviabudu, haviwezi kumiliki lolote katika hayo. Masanamu yaweza kuumba kama anavyoumba Allah? La. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, hivi anayeumba ni kama asiyeumba? Msifanye sawa. Haya masanamu yanaabudiwa wala hayawezi kuumba hata nzi, hayawezi kuumba. La ahada yamliku min arrizqi shay'a, hakuna yoyote anayemiliki riziki za watu kitu chochote, hakuna anayeweza kumiliki riziki za watu. Wa innama huwa marzuqun makhluqun mithlaka, viumbe vinaruzukiwa ni vyenye kuumbwa kama wewe. Huwezi kuabudu kiumbe. Anayeabudiwa ni muumbaji wa kila kitu peke yake, la sharika la. Vyote vinavyoabudiwa vinavyoabudiwa kwa batil, haviabudiwi kwa haki. Qala wa huwa maabudi laysa li ma'budun siwa. Jawabu hili linaendelea. Fa idha qila laka, ukiulizwa man rabbuk, nani mola wako, faqul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jamia alalamin bini'matihi wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Yeye ndiye mola wangu ninayemwabudu, sina mola mwingine isipokuwa yeye. Laysa li ma'budun siwa. Fadhlan, sina mola mwingine isipokuwa yeye. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa huwa ma'budi ar-rabbu alladhi hadha sha'nuhu huwa alladhi yastahiqu al-ibada. Mola huyu ambaye hii ndiyo hali yake, yeye pekee ndiye anayestahili kuabudiwa, minni wa min ghairi, kwangu na kwa mtu mwingine. Allah pekee, Mola huyu ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake, la sharika la. Hadha wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwah. Thumma aidan nabaha Sheikh rahimahullah annahu la yakfi al-iqrar birububiyya. Kisha Sheikh akaelezea kwamba haitoshi kukiri rububiyatullah. La yakfi an taqula rabbi Allahu alladhi rabbani bini'amihi, Mola wangu ni Allah aliyeniumba kwa neema zake. Haitoshi hii pia haitoshi, kuitakidi hivi haitoshi. Hadha la yakfi, la budda an ta'tarifa lahu bilubudiyya. Hii haitoshi, lazima pia ukiri kwamba yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Haitoshi kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu. Hivi washirikina pia wanaamini, makafiri wanaamini hivyo, washirikina wanaamini kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu. Idhan hilo halitoshi, kwa sababu washirikina wameamini hivyo na hawajaingia katika Uislamu. Kwa lazima kuamini hilo na kuamini kwamba yeye ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake, la sharika la.
Hadha huwa maana qawlihi hadha la yakfi la budda an ta'tarifa lahu bilubudiyya. Hii haitoshi, lazima ukiri kwamba Allah ndiye mwenye kuabudiwa peke yake. Wa an tukhlisa lahu alibad bilibada, umtakasie ibada. Yani ukifanya ibada ufanye kwa ajili yake peke yake. Wa hadha huwa alfarqu ma baina almuwahhidi walmushriki. Hii ndiyo farka iliyopo baina ya muwahhid na mushriki. Muwahhid ni mwenye kumpokesha Allah, mushrik ni mshirikina. Hii ndiyo farqa baina almuwahhid walmushrik. Falmuwahhidu yuqirru bi rububiyyati Allahi azza wa jalla wa biubudiyatihi wahdahu la sharika lah. Muwahhid, mtu mwenye tauhid, anakiri uungu wa Allah azza wa jalla kwamba ndiye mwenye kuumba kila kitu, lakini pia anakiri kwamba yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake, la sharika lah. Hadha muwahhid, ja'alana Allahu min almuwahhidin. Amma almushriku yuqirru bi rububiyyati llah faqat. Mshirikina anaamini kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kufanya mambo yote. Lakinahu mushrikun fi ibadatihi, lakini anamshirikisha Allah katika ibada zake. Yushriku mahu ghairahu fi ibadatihi, anashirikisha pamoja na Allah vitu vingine katika kumwabudu. Anaabudu Allah na huko anaabudu vitu vingine. Huyu si muwahid, ni mshirikina. Huyu ni kwamba hajaamini kwamba Allah ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa. Na hivi ndivyo walivyokuwa washirikina wa zamani, wanakiri kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, Allah ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kutoa riziki, lakini wanakataa kwamba Allah ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa. Wanakataa hilo, wakabaki katika ukafiri wao. Walipokataa tauhidul uluhiyya, wakabaki katika ushirikina wao na ukafiri wao. Wa idha qila lahum, wakiambiwa semeni la ilaha illa Allah, yastakbirun, wanafanya kibri, kwa sababu wanajua kwamba wakisema la ilaha illa Allah watajifunga, itakuwa hakuna wa kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake, na wao wana masanamu yao wanayaabudu, wakakataa kusema la ilaha illa Allah. Hadha huwa alfarqu baina ma baina almuwahhid walmushrik. Hii ndiyo farqa baina ya muwahhid mwenye tauhid walmushrik na mshirikina. Almuwahhidu yaqulu rabbi Allah wa huwa ma'budi wa laysa li ma'budun siwa. Muwahhid, mtu wa tauhid, anasema Mola wangu ni Allah na yeye ndiye ninayemwabudu, sina ninayemwabudu isipokuwa yeye. Huyu ni muwahhid. Amma almushriku fayaqulu rabbi Allah lakinna alibadata indahu laysat khassatan billah fayabudu ma'a Allahi alashjara walahjara walawliya wassalihin walqubur. Mshirikina huyu, mshirikina anasema Mola wangu ni Allah, ndiye aliyeniumba, lakini ibada kwake mshirikina huyu si hasa kwa Allah, si kwamba Allah ndiye anastahiki pekee kuabudiwa. Anaabudu pamoja na Allah miti, anaabudu mawe, anaabudu masanamu, anaabudu mawalii, anaabudu watu wema, anaabudu makaburi. Mushriki, mushrik huyo ni mushrik. Aadhana Allahu wa iyyakum min ashirki. Falidhalik sara mushrikan wa lam yanfahu al-iqraru birububiyya. Huyo amekuwa ni mshirikina, haikumfaa ile kukiri rububia kwamba Allah ndiye muumbaji, haikumfaa huyu, haikumfaa huyu kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, Allah ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kutoa riziki. Hiyo haimtoshi mpaka aamini kwamba Allah pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa. Mwanielewa vizuri? Haya ni mambo mawili tofauti. Ndio hii inaitwa tauhidur rububia, hii inaitwa tauhidul uluhiyya. Tauhidur rububia ni kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, Allah ndiye mwenye kuhuisha, Allah ndiye mwenye kufisha. Ambapo hii washirikina pia wanaamini hivyo, makafiri pia wanaamini hiyo. Hii ndio haitoshi, lazima kuamini tauhidul uluhiyya kwamba Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa pekee, la sharika la.
Lazima kuamini hii, ambapo hii washirikina ndio wameikataa hii, wanaabudu mawe, wanaabudu masanamu, wanaabudu mawalii, wanaabudu watu wema, wamebaki ni washirikina, sio Waislamu. Idhan walam yudkhiluhu fil islam falidhalika sara mushrikan walam yanfahu al-iqraru birububiyya walam yudkhiluhu fil islam. Hiyo kukiri kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye hiyo haijamuingiza katika Uislamu huyu mshirikina mpaka aamini kwamba Allah ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Faqauluhu wa huwa maabudi ail ilaha alladhi a'buduhu, huyu ndiye Mola ninayemwabudu pekee. Wa huwa maabudi laysa li ma'budun siwa. Wa qawluhu laysa li ma'budun siwahu la min almalaika, sina ninayemwabudu isipokuwa yeye Allah, si malaika, siabudu malaika, wala min ar-rusul, wala siabudu mitume, wala min as-salihin, wala siabudu watu wema, wala min al-ashjar, wala siabudu miti, wala al-ahjar, wala mawe, wala min ayi shay'in, wala chochote. Laysa li ma'budun siwahu subhanahu wa ta'ala, sina mimi ninayemwabudu isipokuwa yeye Allah peke yake, la sharika lah. Hadha taqriru tauhidi bidalil, hii ndio uthibitisho wa tauhidi kwa dalili. Wa hadha dalilun aqliyun, hii bado ni dalili ya kiakili. Thumma dhakara dalila naqliya min alquran, kisha ndio akataja dalili za nukuu kutokana na Quran. Wadalilu qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ameanza dalili za Qur'ani baada ya kuelezea dalili za kiakili. Sasa anaelezea dalili za nukuu min alkitabi was sunna. Dalili ya Qur'an qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zinamstahiki Allah mola wa viumbe vyote. Hadhihi alaya hiya awwalul qur'ani fil mushaf, hii ndio aya ya mwanzo katika mushaf, sio aya ya mwanzo kushuka, ndio aya ya mwanzo katika mushaf. Suratul Fatiha si imeanza kwa hii aya hii ha? Suratul Fatiha mwanzo wake ni nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fik. Hiya idhan, huu ndio mwanzo wa Qur'ani katika mushaf. Laisa qablaha illa bismillahir rahmanir rahim, hakuna nyuma yake isipokuwa bismillahir rahmanir rahim. Wa hiya akhiru kalami ahli aljanna, hiyo alhamdulillahi rabbil alamin ndiyo mwisho wa maneno ya watu wa peponi. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin, watu wa peponi. Wallahu jalla wa ala iftataha biha alkhalqa, Allah azza wa jalla ameanzia kwa aya hii viumbe, ameanza kuumba kwa aya hii alhamdulillahi rabbil alamin. Faqala ta'ala alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Awwalu surati al-an'am. Allah ameanza alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Idhan aya hii ameanzia kuumba mbingu na ardhi. Wa khatama biha al-khalqa, pia kwa aya hii ameishilizia kuumba kwa aya hii alhamdulillahi rabbil alamin. Qala ta'ala wa qudiya bainahum bilhaqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, wakahukumiwa baina yao kwa haki na ikasemwa alhamdulillahi rabbil alamin. Idhan fataha biha alkhalqa wa khatama biha. Allah ameanzia kuumba kwa alhamdulillahi rabbil alamin, akamalizia kuumba pia kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Fahiya kalimatun adhima, hili ni kalima tukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin ni kalima tukufu. Faqauluhu ta'ala alhamdu, anafasiri neno alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah wa matta'ahu bisiha yaqul faqauluhu ta'ala alhamdu athanau ala almahmudi ma'a mahabbatihi wa ijlalihi, hii ni kumsifu mwenye kusifiwa pamoja na kumpenda na kumtukuza. Wa al fi alhamdu lilistighraq, ni ya kumaliza.
Ay jamia almahamidi lillah mulkan wastihqaqa, sifa zote zinamstahiki Allah kwa kumiliki na kustahiki. Ndio tafsiri sahihi. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote zinamstahiki Allah mulkan wastihqaqan, milkan wastihqaqan, kwa kumiliki na kwa kustahiki. Fahuwa almustahiqu lilhamdi almutlaq, yeye ndiye mwenye kustahiki sifa zenye kuachiliwa. Wa amma ghairuhu, ama asiyekuwa Allah, fayuhmadu ala qadri ma yafalu, anasifiwa kwa kiasi cha anavyofanya. Minal jamili, wema, wa minal khairi, khairi. Mtu anasifiwa kwa kiasi anachofanya katika mambo ya khairi, mambo mazuri, lakini sifa mutlaqan ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alhamdu almutlaq alkamil fahuwa lillahi azza wa jalla, ama sifa zenye kuachiliwa, sifa kamili, hizo ni za Allah azza wa jalla pekee. Lianna ni'ama kullaha minhu, sababu neema zote zinatoka kwa Allah. Lianna ni'ama kullaha minhu, neema zote zinatoka kwa Allah azza wa jalla. Qala wa hatta almakhluq idha asda ilayka shay'an min alihsan fa innahu min Allah azza wa jalla, hata kiumbe akikufanyia jambo la ihsan, fa innahu min Allah azza wa jalla, pia ihsani hiyo inatoka kwa Allah azza wa jalla. Wa hatta almakhluqa, hata kiumbe, idha asda ilayka shay'an min alihsan, akikufanyia wema, jambo lolote la wema, fa innahu min Allah azza wa jalla, pia inatoka kwa Allah wema huo. Huwa alladhi sakhara laka hadha almakhluq, yeye Allah ndiye aliyekudhalilishia kiumbe hiki kikakufanyia wema. Wa huwa alladhi makkanahu min an yuhsina ilaik, yeye Allah ndiye aliyemmakinisha kiumbe huyu akakufanyia ihsan. Falhamdu yarji'u ila Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote zinarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamu eh? Kwa Allah ndiye mwenye kuneemesha, ndiye mwenye kuwafikisha waja wake wema wakafanya wema wao, ni yeye Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah, Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Wa qawluhu lillah, alhamdu lillah, qala hadha jarrun wa majrurun muta'alliqun bimahdhufin khabarul mubtada. Hii jar wa majrur inataallaq na kinachoondoshwa ambacho ndiyo khabari ya mubtada. Mubtada ni alhamdu, khabari iliyoondoshwa ay alhamdu kainun lillah, alhamdu kainun lillah au mustaqirrun lillah azza wa jalla. Hadha huwa alkhabaru almahdhuf. Sifa zote ni zenye kuthibiti, ni zenye kutulizana kwa Allah azza wa jalla. Wallahu maanahu dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Maana ya Allah, Allah maana yake dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in, mwenye ustahiki wa kuabudiwa kwa viumbe vyake wote, ndiyo maana ya Allah. Allah ay dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in, Allah mwenye ustahiki wa kuabudiwa na viumbe vyake vyote, ndiyo maana Allah dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Wa hadha lismu la yusamma bihi ghayruhu subhanahu, jina hili haitwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ahada tusamma au tasamma billah, hakuna yoyote anayejiita Allah, hakuna kiumbe chochote kilichojiita Allah, hata Firaun. Firauna pia hajajiita Allah. Firaun anasema ana rabbukumul a'la, hajasema ana Allah, si ndio? Idhan hata Firaun, mpaka Firauna pia hajajiita Allah. Ma qala ana Allah, lakinahu qala ana rabbukumul a'la. Firaun hajajiita Allah, kuonesha hili ni jina pekee la Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha lismu khasun billah, jina hili linamhusu Allah. La ahada yatasamma bihi abada, hakuna yoyote atakayejiita Allah milele. Wala ahada yajra'u an yaqula ana Allah, hakuna yoyote atakayejasiri kusema kwamba mimi ni Allah, hakuna jasiri huyo.
Na ajaribu mtu, ajaribu huyo kafiri kujiita hivi, kama ataona mtema kuni hapo. Idhan hadha lismu khasun billah, na ni aula watu wazoee kumuita Allah jina hili. Waswahili, Wazungu, Wachina wamuite Allah kuliko Mwenyezi Mungu. God sijui Allah. Watu wote wamuite jina hili Allah kuliko kumuita Mwenyezi Mungu sijui nini. Nini maana Mwenyezi Mungu Kiswahili? Waswahili wakiulizwa nini maana Mwenyezi Mungu, mwenye izi, mwenye utukufu. Nadhani mwenye izi ni utukufu. Sasa itakuwa mwenye ni Kiswahili, izi ni Kiarabu, na hiyo Mungu nayo nini? Wallahi aula litumike jina la Allah peke yake. Mnaelewa? Makhatibu wakitoa khutba, Allah qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, aula. Sawa sawa. Watu wajizoeshe kumuita Allah. Idhan thumma qala rabbi, alhamdulillahi rabbi, hadha na'tu lismi aljalala, sifa lismi aljalala, wa huwa majrurun wa huwa mudaf. Rabbi mudaf wal alamin mudafun ilayhi majrur. Huu ni upande wa mambo ya lugha. Wa alamatu jarrihi alya, alya alamatu jarri alya li'annahu kwa nini ni jarri bil ya? Imam alalamin anasema rabbi mudaf wal alamin mudafun ilayhi majrurun bil ya. Qala li'annahu mulhaqun bijami al-mudhakkar salim. Mulhaq bijami al-mudhakkar salim. Mudhakkar salim, jam mudhakkar salim yunsabu bil ya'i wa yujarru bil ya. Hani masala ya kilugha. Qala fawadihun anna alhamda kullahu wathanaa kullahu lillahi rabbil alamin. Hii iko wazi kwamba sifa zote zinastahiki kwa Allah, Mola wa viumbe vyote, Mola wa viumbe vyote. Wa alamul malaika wa alamul jamadat wat-tuyur wa alamus sibaa wa alamul hayawanat wa alamul hasharati wadh-dharri awalimu fil barri wal bahri la ya'lamuha illa Allah wa la yuhsiha illa Allah kulluha Allahu rabbuha. Ulimwengu wa malaika, viumbe ambavyo ni malaika, vitu ambavyo havina roho, ndege hawa wanaoruka, wanyama, wadudu, vitu vidogo vidogo, bara na baharini, hakuna anayevijua isipokuwa Allah. Hivyo vitu vyote hakuna anayevijua isipokuwa Allah, hakuna anayevidhibiti isipokuwa Allah. Kullu Allahu rabbuha, vyote hivyo muumbaji wake ni Allah. Rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Qala wa hadha la yutlaqu illa ala Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia haiti isipokuwa Allah azza wa jalla peke yake ndiyo rabbul alamin. La yumkinu li ahadin an yuqala lahu rabbul alamin, haiwezekani kwa yoyote kuitwa rabbul alamin isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake, yeye ndiyo rabbul alamin. Fa idha qila ar-rabbu, jina la ar-rabbu sasa la Allah. Fa idha qila ar-rabbu, ikisemwa ar-rabbu, fahadha la yutlaqu illa ala Allah, hii haiti isipokuwa Allah. Ar-rabbu ni Allah jalla wa ala, wala yansarifu illa ilayhi, hili haliendi isipokuwa kwake Allah. Amma al-makhluqu, ama kiumbe, fayuqayyadu, ile rabbu inafungwa, inawekewa sharti. Fayuqalu rabbu dari, rabbul bahima, mwenye nyumba, mwenye mnyama, rabbu sayara, mwenye gari. Lazima utie hiyo mudhafu ilayhi. Huwezi ukasema rabbu ukakusudia mwenye nyumba, hapana. Rabbul bait, rabbu dar, rabbul bahima, rabbu sayara, mwenye kadha.
Huwezi ukasema rabbu peke yake. Arrabu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lakini viumbe ni rabbu kadha. Unaelewa? Rabbu hadhihi alkutub, mwenye vitabu hivi ni fulani. Lazima utie kutub, lazima utie dar. Ai malikaha wa sahibaha, mwenye kumiliki nyumba hii, mwenye kumiliki mnyama huyu. Ndio maana rabbu dar, rabbu albait, rabbu sayara, yani mmiliki wa gari hii. Lakini arrabu bila mudhafun ilayhi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Nadhani tutakoma hapa. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.